Na katika masuala yanayohusiana na usalama ni kuwa Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza mafanikio yake siku 100 tangu aingie ofisini. Akizungumza hii leo jijini Nairobi, Waziri Kindiki ameangazia juhudi za serikali katika kukabiliana na hali ya usalama nchini. Na kama mwanahabari wetu Gloria Musimbi anavyotuarifu, Profesa Kindiki ametuma maafisa 9,000 katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kukabiliana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama.
I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya.
Kufuatia siku 100 tangu Profesa Kithure Kindiki aingie ofisini kama waziri wa usalama, maendeleo yaliyofikiwa na wizara yake yametathminiwa hii leo katika majengo ya jumba la Harambee jijini Nairobi. Akiongoza hafla hiyo, waziri huyo wa usalama aliangazia juhudi za serikali katika kukabiliana na hali ya usalama nchini. Katika miezi mitatu iliyopita, uhalifu umepungua kwa asilimia 13.5. Kesi za uhalifu zilizoripotiwa pia zimepungua kutoka 8,297 hadi 7,179, huku wizara ya usalama ikijitahidi kupunguza idadi hiyo zaidi.
During the period under review, crime in the country has decreased by 13.5% from 8,297 reported incidents to 7,179 incidents in absolute numbers. Urban crime, especially the Nairobi muggings that had threatened to disrupt our way of life and businesses in our capital city in the September-October season, has now been contained.
Kindiki alisema kuwa asilimia 60 ya mifugo yote iliyoibwa katika kaunti zenye wizi wa mifugo imepatikana na kurudishwa na maafisa wa usalama, huku akiahidi kuwa usalama umeimarishwa maeneo ya Kerio Valley na Lamu na wanafunzi wanaweza rudi shuleni bila hofu.
In the past 3 months, 60% of all livestock stolen across the 10 most affected counties, namely West Pokot, Laikipia, Meru, Turkana, Garissa, Samburu, Marsabit, Kitui, Elgeyo Marakwet, and Tana River, have been recovered. The only challenge is that they have been recovered in bits and pieces, because what these criminal gangs do is immediately they strike and steal the livestock. They divide it into small numbers and disappear in different directions. Our security agencies are tracing the missing 40% of stolen livestock, even as we continue to monitor the meat supply chain across urban areas in the country to disrupt the existing criminal food chain. We have also reopened 15 schools that had been closed due to bandit attacks. It is possible, fellow Kenyans, to end this menace permanently.
Hata hivyo, Kindiki ametuma maafisa 9,000 katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kukabiliana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama kama vile wizi wa mifugo na uhalifu.
The nearly 6,000 new police officers who have joined the National Police Service in the last 100 days, as well as nearly 3,000 Kenya Prison Service officers who have graduated. Together, these officers guarantee us the sustainability of the fight against crime. The new officers will be deployed to security hotspots across the country immediately to further buttress the security of our people and their property.
Mbali na hayo, mwezi ujao serikali inatarajiwa kuanzisha taratibu za uchunguzi na kubainisha hali ya wakimbizi kutoka Somalia kwa sababu ya mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.